Project yoyote kabla haijawa lazima kufanyika na research, ambayo research yenyewe lazima muangalie kitu ambacho kinasaidia kuweza kufill the gap. Na nyinyi kikubwa mlitazama kitu kinaitwa behavioral pattern ambayo ipo katika ulimwengu mkubwa wa masuala ya uzazi kwa ujumla wake, au tunasema ruwaza ya tabia ya masuala ya uzazi kwa ujumla wake. Na kama alivyokushazungumza ndugu yangu Mpogolo, nyinyi mmekuwa kama daraja la kulink kati ya aliye hai anayejitambua na anayekuja kuwa hai asiyejitambua, ambaye huku tunakuwa na conscious, lakini huku tunakuwa na mtu ambaye anakuwa hayuko conscious. Lakini katika taifa lolote lile ambalo linataka kuendelea, any nation in fact that is, I mean, aim to develop na pengine kuwa na sustainable development also, lazima liweze kuinvest sana kwenye kinachoitwa human capital. Na human capital hii huwa inagawika kutoka kwenye stage kadhaa. Tunapata human capital ama tunaboresha human capital, lakini kwa kuanza na mtoto mwenyewe. Na mara nyingi sana huwa tunapuuza kujenga a good foundation ya mtoto, na tunakuja kujenga msingi mzuri juu ambao chini unakuwa umekwisha haribiwa. Kwa hiyo project hii ime aim, jambo la kwanza tunaposema kupunguza vifo vya mama, kupunguza vifo vya mtoto, maana kwa lugha nyepesi ime aim katika ku strengthen human capital ambayo itakuja kukua na manufaa makubwa kwa taifa la baadaye na kwa taifa la kesho. Kwa lugha nyepesi, leo kama tuko taifa letu lina population ya not less than 61 million people, maana yake msingi wake mkubwa umeanzia kwa watu ambao wanaitwa wakunga, kwa sababu ni mara chache sana pengine akina mama kuweza kujifungua bila kuwa na msaada wa mkunga, lakini tunasema that is obvious, mama kujifungua kuwa na msaada wa mkunga. Kwa hiyo population ya hawa watu milioni 61 tulionao Tanzania, hakuna anayekwepa mkono wa mkunga. Na leo tunapojivunia kwamba tunataka tupange maendeleo endelevu ya taifa letu, maana yake tunapanga in the reflection ya hiki kizazi ambacho ni milioni 61, na ambacho kizazi hiki kwa sehemu kubwa ni kile ambacho tuna appreciate mkono wa mkunga ambaye na wakunga wengine na makunga na wakunga wengi mko hapa. Lakini katika hali ya kawaida it is very minor kwa watu wengi kuweza kutambua umuhimu wa huo mkono wa mkunga. Na ndio maana nasema ninyi leo mmekuja na project ambayo ina aim sasa katika kuhakikisha kwamba tuna reduce vifo vya mama na mtoto, lakini tunapunguza pia magonjwa, lakini zaidi pia tunatengeneza kizazi cha baadaye chenye uhakika. Kwa sababu tunakuwa na vizazi lakini vinakuwa vizazi ambavyo havina uhakika, lakini kizazi chenye uhakika. Sasa hili mimi napenda kwa namna moja ama nyingine tujipigie makofi sana kwa namna ambayo tumefikia hapa. Ndugu yangu pia mkuu wa wilaya amesema kwamba project hii na mliokushazungumza inatekelezwa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Shinyanga. Tunadhani kwamba haikuwa by random sampling. Tunafikiri kwamba kulikuwa kuna some of the features ambazo ninyi mliziwa guide mpaka kufikia hapo. Sasa Dar es Salaam ni mkoa muhimu katika hili, na sisi tumepokea mradi huu kwa mikono miwili, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba project hii itakuwa na manufaa makubwa sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Mmesema hapa kwamba research mojawapo ambayo imefanyika zamani, kulikuwa kuna vifo vingi sana vya mama, vya mtoto. Lakini kwa research ndogo ambayo iko hapa na ambayo nimeandika hapa kwamba tumeshuhudia kupungua kwa vifo vya kina mama wajawazito kutoka 556 kwa vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2016 hadi kufikia 104 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Kwa unaweza kuona kwamba tume reverse back, kwa maana kwamba katika kupunguza hivi vifo. Sasa hiyo research ambayo ninyi pia mmeifanya, nadhani pia mna aim kupunguza zaidi, na pengine tuje tufikie mahali ambapo patakuwa ni free kabisa. Lakini tumekushaambiwa kwamba mradi huu ni wa zaidi ya bilioni 22 kwa miaka 7, na ni dola za Kimarekani zaidi ya milioni 11, I mean dola za Kikanada zaidi ya milioni 11. Na Mradi huu unatarajia kuwafikia kina mama wajawazito 1,071,852 ambao ni wengi sana. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Samia wanajitahidi na anajitahidi sana kufuta michango mingi inayoweza kuwa na sababu ya mkwamo kwa mama mjamzito anapokwenda kujifungua. Wanajitahidi sana. Lakini sekta ya afya ni sekta ambayo ina gharama kubwa sana. Na ni sekta ambayo ukitumbukiza siasa kwenye sekta ya afya tumeliwa kabisa. Kwa hiyo bado kwangu naiona sekta hii ni muhimu. With all struggles ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, lazima Watanzania waelewe kwamba lengo lake analotaka kulifanya ni kubeba dhana kwamba right, tungelikuwa tuna uwezo wa kutosha, tusingepokea hata shilingi moja ya mtu yoyote ambaye anakuja kujifungua, na pengine tusingepokea hela ya mtu yoyote ya mtoto chini ya miaka 5. Sasa kule pembeni watu wanauliza, hii sera ya watoto chini ya miaka 5 ipo haipo? Na daktari umebeba miko, mkunga umebeba miko, huwezi tu kuanza kumwambia mgonjwa pale amekuja kujifungua umama, sisi hatuna damu, sisi hatuna hiki, haiwezekani. Unamwambia mama, kutokana na jambo hili hapa na angalau inabidi itafutwe angalau means nyingine, utajifungua, lakini japo tungepata hata 100,000 hapa ingeweza kusaidia jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu wanaokuja hospitali hii ni wengi, lakini mpaka sasa Wizara ya Afya ina struggle kuwa na budget angalau nzuri zaidi ambayo inaweza kukidhi hayo mambo. Lakini nyewe mnafahamu kwenye kujifungua kuna complications pia. Huwezi kwenda tu umesema hii 100,000 ndio itakayotosha. Mtoto anaweza akazaliwa pia na complications ambazo hazimuhusu mkunga. Mama pia anaweza kadevelop complications ambazo hazimuhusu mkunga. Hizo zote ni gharama zinazoihusu sekta ya afya. Sasa pengine nitumie nafasi hii kusend message kwamba miradi kama hii kutoka kwa wadau wetu inapokuja, ni muda wetu kama serikali kuunga mkono na halmashauri zetu pia kutenga bajeti zaidi zinazowahusu pia wakunga katika sekta ya afya. Leo hizi hospitali nyingi zipo Wizara ya Afya na zingine ziko TAMISEMI. Sio vibaya tukawa tunakaa kwa pamoja, tunaangalia motivation strategy. Hatuwezi kabisa kufikia kwenye kila kitu, lakini it's much better to touch where it hurts to all these with nyinyi ambao ni wakunga. Maisha ya mtumishi sio ya mamilioni. Hili nafikiri mnalifahamu vizuri. Mtumishi anayeanza kuja kushika mahela mengi mamilioni, mtaona kabisa anachokifanya kwa haraka ni kuandika barua kuacha kazi. Mtumishi si mtu wa mamilioni. Happiness ya mtumishi haipo kwenye mamilioni. Yaani mtumishi ukimpa mamilioni ni kama alivyo daktari. Daktari anasikitika mtu akifariki kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kumponya. Wewe mkunga pia unasikitika ukiona mtu amefariki, mama na mtoto, kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kumponya. Lakini wapo wanasiasa wachache ambao wanaweza wakasimama wakasema, huu ni uzembe wa mkunga na kila kitu. Hata kama kunaweza kuwa kuna uzembe wa namna hiyo, lakini ni mara chache sana.
Dunia nzima ushahidi uko dhahiri kwamba ukiboresha mazingira ya kazi ya wakunga, ukawapa elimu inayotosha, ukawapa motisha, wanaweza wakapunguza vifo vya mama na mtoto kwa zaidi ya asilimia 65.
Programu hii inaendana sambamba na maadhimisho ya wakunga duniani ambayo yanaenda siku ya Jumapili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwapongeze Waandaaji na waliobuni hii program. Lakini washukuru kwa niaba ya Wanailala ambao pia ni wanufaika, wale wafadhili wote ambao wanafadhili huu mradi. Tuna kila sababu ya kuushukuru na kuupongeza. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Wanailala unaenda kuungana sambamba na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mradi wake wa Mama. Katika ule mradi wa Mama anataka kuona uzazi salama. Kila mtoto anayekuja hapa duniani basi azaliwe akiwa salama. Lakini pia hata mtindio wa ubongo ile rate ipungue kwa kiwango kikubwa. Hivyo cha kwanza tunaona sisi Wanailala kwamba inaenda kuungana na jitihada za Mheshimiwa Rais. Hivyo tuna kila sababu ya kushukuru mkuu wetu wa mkoa, lakini pia kuwashukuru wafadhili na wote. Lakini cha pili tunaona inaenda kuongeza ujuzi kwa wataalamu wetu, kwa wakunga wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kituo hiki ambacho upo, ukienda kwenye vitabu vyetu hapa panaonekana ni hospitali, lakini hapa sio hospitali, hapa ni kituo cha afya. Kituo hiki cha afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mama zetu wanaokuja hapa kwa ajili ya uzazi kwa mwezi hawapungui kati ya 850 mpaka 900 hapa, sio vituo vingine. Hapa Mheshimiwa mgeni rasmi ulipo, unaona umuhimu wa wakunga hawa kuendelea kupata elimu. Kama wakunga hawa hawawezi kupata elimu, maana yake kama ni wakina mama 900, haya ukichukua ile ya zamani angalau unasema bana sijui mtoto amepona, yani unamuuliza mtu vipi amepona, lakini siku hizi uulizi, unaambia ameenda kujifungua yeye, unasubiri upate matokeo kwamba bana wa kiume au wa kike. Na wakina mama siku hizi hawataki kusema mapema kwa wanaume, sisi wanatuficha siri, wao wanakuwa wamejua. Lakini ni kwamba unaona namna gani Mheshimiwa mgeni rasmi inaenda kutusaidia sana. Lakini pia wale wakina mama wazazi ambao wanakuja hapa kupata huduma, mama pamoja na watoto, kwa mwezi ni kati ya 2500 mpaka 3000. Unaona watu wanaokwenda kuwapa elimu hawa wazazi wanaokuja ni hawa wakunga. Hivi kwetu sisi tunaona ni ina thamani kubwa sana. Na pia ndugu mgeni rasmi, nikawa nafanya tafakuri siku nilipokuwa nazaliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikagundua mama yangu alikuwa kwenye uchungu, alikuwa hajitambui na mimi nilikuwa sijitambui. Kati ya sisi wawili, mimi na mama yangu ambao nampenda sana mama, aliyekuwa katikati yetu ni mkunga, ndio aliyeweza kumsaidia yule mama. Lakini vinginevyo angekuwa mpendi yule mama, angeondoka na mimi ningeondoka. Leo hii hata yale mapenzi kwa mama yasingekuwa yana thamani. Hivyo kabla ya kupeleka mapenzi kule, lazima niapeleke mapenzi kwa wakunga.